Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiarabu linaitwa taqa, na neno hili limekuja mara tatu katika Qur'an, na takriban mara zote tatu katika sura moja. Neno taqa linafasiriwa kuwa ni uwezo, ile hali ya mtu kuweza jambo fulani, na kama haliwezi itasema bwana huyo hana uwezo, maanake la taqata lahu fi hadha al-amr, hana uwezo katika jambo hili. Kwa hiyo neno taqa limekuja mara tatu. Ya kwanza katika Suratul Baqara aya ya 184 katika masala ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskini, akimaanisha wale ambao kwa sababu ya uzee wanashindwa kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani, basi atatakiwa kutoa fidia ya kulisha maskini kwa namna ya utaratibu ulivyowekwa. Limekuja neno taqa kwamba wale ambao hawana wana kitu mbadala. Sehemu ya pili katika hiyo Suratul Baqara aya ya 249, Mwenyezi Mungu alipoeleza kisa cha Banu Israil walipomuomba awape kiongozi mfalme atakayewaongoza wao na kuwashinda wale maadui zao. Mwenyezi Mungu akawapa kiongozi. Alipowapa kiongozi yule akawaongoza kwenye hiyo vita ya kuwashinda hao wanaopigana nao. Walipofika huko, neno hili Mwenyezi Mungu akalitumia tena, wakasema wale Mayahudi wakasema, qalu la taqata lana bijaluta wa junudihi, kwamba leo sisi hatuna uwezo, la taqata lana al-yawma, hatuna uwezo leo sisi wa kupigana na huyu Jaluti na jeshi lake. Sehemu ya tatu ni aya ya 286 kwenye Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu alipotufundisha dua sisi kumuomba yeye, miongoni mwa sehemu ya dua ile akatufunza tumuombe, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, kwamba e Mola wetu usitukalifishe sisi mambo ambayo tutakuwa hatuna uwezo wa kuyafanya na kuyatekeleza. Tupe tu yale ambayo tunao uwezo, tunayo twaka ya kuyafanya na kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu la taqata lana bijaluta wa junudihi. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Hii ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu Katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno hili taqa amelitumia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitueleza na kutufunza namna ya kuishi na wale wanaotutumikia, wafanyakazi wetu, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe popote pale, ukiwa unaye mfanyakazi anakutumikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hawa wafanyakazi wenu hawa ni ndugu zenu. Tena huenda wakati mwingine akawa Muislamu mwenzako, kwa hiyo ni ndugu yako hasa. Kisha akasema ja'alahumullahu tahta aidikum, Mwenyezi Mungu amewajalia wako chini ya utawala wenu, chini ya milki zenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi, basi yule ambaye ndugu yake atakuwa yuko chini ya milki yake yeye, yeye ndo mwajiri. Falyut'imuhu mimma yaakul, amlishe kutoka kwenye kile anachokula yeye. Wanazuoni wakafasiri kama huyu yeye anao uwezo wa chakula cha ziada pale kwenye kazi yake, kwamba anao uwezo wa kuwalisha wafanyakazi wake kwa kutoa yeye chakula, basi na afanye hivyo pia. Akasema na amvishe kwenye kile anachokivaa. Wanazuoni wakasema kama anao uwezo, pengine kwenye kazi kuna uniform maalum na anao uwezo anamiliki hiyo, badala ya kuweka kwamba iwe ni wajibu kwa mfanyakazi, anaweza kufanya yeye, itakuwa pia akatekeleza hili. Lakini akasema na wala asiwalazimishe yale ambayo wanajua hawana taqa, hawayawezi kwenye kazi. Kwa wewe ukiwa ndo mwajiri, usimpe kazi yule uliyomwajiri ndugu yako ambao una hakika hana uwezo nayo, una hakika tafsiri yake itakuwa ni kumtesa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analieleza hilo, asimpe kazi iliyo nje ya taqa yake. Fa in kallaftumuhum, ikiwa ni lazima muwakalifishe wafanye kazi ambayo unajua uwezo wake haufikii kuiweza, faa'inuhum, anasema basi wasaidieni. Wanazuoni pia wakafasiri, inawezekana kazi hiyo ambayo wanatakiwa wafanye wao, uwezo wao hauwezi kufanya kazi ile, kuwasaidia pengine sasa ziko mashine zinaweza kufanya badala ya watu, ukileta zile pia umewasaidia. Lakini ikiwa uwezo unao na hutaki kuzileta, unaona raha vile wanavyoteseka, utakuwa hujafata mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo neno taqa amelitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kueleza juu ya wale ambao wanakuwa wafanyakazi wetu kwa namna yoyote ile. Inaweza kuwa nyumbani, inaweza kuwa ofisini kwako, ili mradi yuko chini yako. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amejalia huyo kwamba wewe ndo una dhamana. Hivyo basi usimfanyishe kazi iliyo nje ya uwezo wake. Ikiwa hiyo kazi yenyewe iko hivyo na unaweza kusaidia, saidia katika namna hii ambayo wanazuoni wamesema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة ونزواج نبيك عمي وسيقاوي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.